Kwa mara nyingine tena, mtazamaji, narejea kukujuza yale yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa. Baada ya kushuhudia mashambulizi ya papo kwa papo tangu siku ya hapo jana usiku, leo hii pia Jumatatu kuanzia asubuhi, mashambulizi ya kutosha yamefanyika huko Mashariki ya Kati baina ya pande zote mbili, kati ya Israel pamoja na Iran. Lakini pia majira ya mchana tumeshuhudia mashambulizi. Hatimaye muda mfupi uliopita, Irani imesema kwamba haitafanya mashambulizi zaidi dhidi ya Israel isipokuwa Lebanoni isishambuliwe. Vikosi vya jeshi la Iran vimetangaza kumalizika kwa operesheni zake za kijeshi dhidi ya Israel, lakini vimeonya kwamba vitafanya mashambulizi makali zaidi iwapo Israel itaendelea kushambulia Lebanon, kwa mujibu wa shirika la habari la Fars. Kufuatia mashambulizi na vitendo vya uchokozi vilivyofanywa na utawala wa Kizayuni kusini mwa Lebanon na katika eneo la Dahiyeh kwa msaada wa Marekani ambayo ni ya kihalifu, vikosi vyenye nguvu vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kuunga mkono wananchi wanaodhulumiwa wa Lebanon vilitoa jibu chungu kwa utawala huo, makao makuu ya Khatam al-Anbiya yalisema katika taarifa iliyochapishwa na Fars. Taarifa hiyo imetolewa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutaka Israel na Iran kuacha mara moja mashambulizi kufuatia wimbi la mashambulizi yaliyotishia kuvuruga juhudi za kufikia makubaliano ya amani na kumaliza vita ambavyo vimeathiri uchumi kwa kiasi kikubwa. Kwa upande wa Israel hakukuwa na majibu ya haraka kuhusu kauli hiyo. Hata hivyo, afisa mmoja wa jeshi la Israel ambaye hakutaja jina alisema awali kupitia shirika la habari la Reuters kwamba nchi yake ipo tayari kwa chaguzi mbalimbali za kijeshi dhidi ya Iran kwa muda wa siku kadhaa au kwa muda wowote utakaohitajika. Sasa hii ni taarifa ambayo imeripotiwa na shirika la habari la Fars kutoka pale nchini Iran, ambapo imeeleza wazi kuhusu vikosi vya jeshi la Irani kutangaza kumalizika kwa operesheni zake za kijeshi dhidi ya Israel, lakini vimesema kwamba endapo Israel itaendelea kushambulia Lebanon, basi moja kwa moja Irani itafanya mashambulizi zaidi nchini Israel na yasiyo ya kawaida. Kwa jinsi ambavyo taarifa kutoka makao makuu ya Khatam al-Anbiya kupitia msemaji wake Ibrahim Zolfaghari zimekuwa zikisema, mara nyingi zimekuwa ni taarifa za kweli na operesheni hizo zimekuwa zikifanyika punde tu pale ambapo wataenda kinyume na maelekezo ambayo wanakuwa wameyatoa kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa katika awamu hii kunaonekana wazi kwamba mashambulizi ambayo yamechukua masaa kadhaa yamefikia tamati kwa hivi sasa, baada ya Iran kusema kwamba wao wamekamilisha zoezi lao la kufanya operesheni nchini Israel, lakini wametoa onyo kwamba Lebanoni isishambuliwe kwa namna yoyote ile. Endapo tu itashambuliwa, basi moja kwa moja watafanya mashambulizi ya kulipiza kisasi haraka iwezekanavyo. Basi niko hapa kukujuza yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa. Ni kuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe chaneli yetu uweze kusubscribe muda huu, lakini kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare.